Watu wawili ambao bado hawajafahamika majina yao wamefariki dunia kwa ajali iliyotokea leo Februari 24, 2023 maeneo ya Nyololo wilayani Mufindi. Ajali iliyohusisha kugongana kwa magari mawili aina ya Semitela Fau, moja likiwa na namba za usajili T 286 CKG na lingine likiwa na namba za usajili KDE 492K. Waliofariki katika ajali hiyo ni dereva ambaye bado hajatambulika majina yake na mwanamke mmoja ambaye mwili wake umeungua kwa moto, naye akiwa bado hajatambulika jina lake, ambapo kwa mujibu wa mashuhuda wanaeleza kuwa gari yenye namba za usajili T 286 CKG lilipoteza mwelekeo.
Nikaona gari zimegongana na gari ambayo ilikuwa inakwenda Mafinga na gari nyingine ilikuwa inakwenda Makambako. Nikaangalia gari hili linaloteremka Makambako likiwa limebeba salfa, limelipuka moto, linakuja kama linakwenda Makambako, uelekeo huu, akiwa amekosa motion. Lilipofika hapa likageuka likadondoka likiwa limeshika moto. Kwa hiyo mimi nikakimbilia kama raia mwema niokoe watu abiria waliokuwemo ndani. Bahati nzuri nimemkuta mtu mmoja amenasa kwenye mlango na gari upande mwingine likiwaka moto. Nimefanikiwa kumtoa mtu mmoja ambaye alikuwa amenasa kwenye mlango.
Kwa upande wa dereva wa gari ambalo limegongwa, anasema baada ya kuona gari hilo limepoteza mwelekeo, alijitahidi kumkwepa dereva huyo, lakini bado gari hilo likawa linaenda uelekeo wake mpaka lilipomgonga, lakini kwa upande wao hakuna kifo wala majeruhi.
Nimejitahidi sana kumkwepa, lakini hatima yake yani baada ya kumkwepa ndo kama hivi unavyoona hapa, kaanzia kupiga kwenye tenki hapa mpaka mwisho wa tela. Umeona? Kwa sababu nimejitetea sana, lakini nimeona nikipiga mguu chini nitaangusha gari. Lakini nimejitetea kwa vya kutosha mpaka imetokea hivyo, yani mpaka sasa hii ni mzima. Ina maana nimejitetea kiasi kirefu sana.
Mkuu wa wilaya ya Mufindi Dr. Linda Selekwa amefika eneo la ajali hiyo na kuhakikisha usalama kwa wananchi wenye makazi katika eneo hilo unaimarika, kwani gari hilo lililosababisha ajali lilikuwa limebeba kemikali aina ya salfa, ambapo ametumia wasaa huo pia kuwaasa madereva kuendelea kuwa waangalifu pindi wakiwa barabarani.
Mpaka sasa tumeweza kupata maiti mbili, ambapo inaonekana ni dereva na mwanamke mmoja ambaye alikuwa naye kwenye gari. Mwili wa mwanamke umeharibika sana, la pia mwili wa dereva at least wenyewe unaweza kutambulika. Inavyoonekana kutoka taarifa ambazo ametoa dereva wa lori ambalo lilikuwa linatoka Mbeya kuelekea Tanga, inasema kwamba huyu dereva ni kama vile ali lose control. Anavyosema yeye ni kama either gari ilizima au inawezekana dereva alisinzia, na ndio maana gari lilikuwa linaenda bila kuwa na direction. Kwa hiyo alijitahidi kulikwepa na ndio maana akawa amempiga ubavuni kama inavyoonekana kwenye hili gari lingine. Kwa hiyo akawa amepigwa ubavuni, lakini bahati nzuri wao walioko kwenye hili lori hawakuwa wamejeruhiwa wala hawajapata matatizo makubwa. Wito wangu mkubwa kwa madereva ni kwamba waongeze umakini katika uendeshaji, na kama dereva amechoka ni vizuri akapumzika, kwa sababu hatujui sasa kama alikuwa amelala au amesinzia. Kama amesinzia, ina maana kwamba inawezekana alitembea umbali mrefu bila kulala.
Mili ya marehemu hao imehifadhiwa kwenye hospitali ya mji wa Mafinga. Shalom Robert wa Wasafi News, Mufindi.